Ni kwa majina ni Samuel Salakana, lakini ni mzee katika boma, mshauri.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kurumba Babas nikiwa na ripoti kutoka katika wilaya ya Arumeru katika kata ya Ambureni. Hapa tulipo ni mtaa wa Kwapole na tukio lililotuleta hapa ni habari inamuhusu kijana anaitwa Seuri. Yeye amekutwa na mauti baada ya kunywa kimiminika ambacho kinadaiwa kwamba ni sumu ambacho kimepelekea kuondoa uhai wake kwa siku ya jana. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki. Tupo na mkuu wa boma ambaye yeye anaeleza kile ambacho familia wanakifahamu juu ya kutokea kwa swala hili.
Mimi ni Samuel Kivuyo. Huyu aliyekufa ni sawa ni kama mdogo wangu. Na kwa hiyo tulipata taarifa kwamba alikunywa dawa kwa sababu kwamba tulisikia kwamba alikuwa anadaiwa, lakini hatuna uhakika kwamba anadaiwa kiasi gani, maana hatujahusika na sehemu yote aliyouza. Kwa hiyo sisi tumepokea tu kwa masikitiko, na ndio leo tuko kwenye eneo la kilio kwamba kuandaa namna mazishi yake, kwa sababu hili jambo lilitupata kwa hali ambao hatujatarajia. Kwa hiyo hiyo ndio nafahamu kwamba alikunywa dawa na amefia kule hospitalini.
Ni sumu kwa mtu
Amekunywa sumu nyumbani kwake.
Okay, kulikuwa kuna taarifa kwamba aliuza baadhi ya maeneo ya hapa nyumbani na baadhi ya maeneo yake. Hili nalo likoje mzee?
Ukweli si ni kweli, na mimi kama mzee nimesikia, baada ya kuja juzi hapa nikakuta kweli eneo lake limeuzwa, na sisi tumesikitika kwa sababu wakati akiuza hakuna signature yote ya familia ambao wahusika kama sisi kwamba ameuza. Kwa hiyo sisi tunasikitika maana hatuna taarifa yote, kwa sababu taratibu wa kuuza inatakiwa tukae. Kwa hiyo bwana aliuza shamba zake kwa njia ya kinyemela, maana hatukuhusika sisi.
Okay. Inasemekana kwamba aliamua sasa kuja kuuza nyumba ili aweze
Lakini
Alikuwa anataka kuuza nyumba, ile nyumba ni chumba, akazuia, ndio mke akaenda kwa mkuu wa wilaya akazuia, na alienda na ndugu yake ambao wamesimamisha, ndio baada jamaa alipokuja ndio akaamua kunywa sumu baada ya kuzuiliwa.
Siku hiyo hiyo tu ya ulivyotoka kwa mkuu wa wilaya.
Siku hiyo hiyo.
Na inaelezwa pia kwamba kutokana na yeye kuuza maeneo yake bado mnapata changamoto ya mahali gani mnaenda kumzika. Hilo nalo likoje?
Ndio sasa hivi tunatafuta kwamba tutaenda kumzika wapi, labda sababu taarifa tulisema aliulizwa kwamba hii sasa unapouza utazikwa, akalisema akifa akazikwe manispaa. Kwa hiyo ndio tunataka tuombe serikali mahali pa kumzika, ndio tunatafuta utaratibu.
Labda katika hili kitu gani hasa cha kujifunza katika tukio hili?
Okay, ukijazia hapo pia.
Ngoja kwanza.
Ehe, twende.
Tunajifunza kwamba ukweli kwa sasa hivi tumejifunza kwamba kuuza maeneo ovyo ni makosa. Kwa hiyo tumejifunza, maana leo tumepata shida mpaka tunakosa mahali pa kumzika ndugu yetu. Kwa hiyo hili tumejifunza kwamba ni makosa.
Pengine marehemu alikuwa ana watoto wangapi?
Ana mke mmoja na watoto wawili, wa kiume mmoja na wa kike.
Labda eneo lake lote alilouza ni lina ukubwa gani? Lakini pia yeye mwanzo kabla ya kufariki ndo alisema kwamba akifa asizikwe kwenye eneo lake, akazikwe manispaa, au nyie baada ya kuona hakuna hata sehemu ya kumzika mnaamua kufanya hivyo sasa?
Sasa kwa utaratibu, kwa sababu hata wilaya yetu sasa hivi imesemekana ni eneo la manispaa, kwa hiyo kuna sehemu iliyotengwa na serikali kwamba tusike, kwa sababu hii ni mpango mji. Kwa hiyo tunafuata zile taratibu za kisheria, kwa sababu nyumba zimesha alikuwa nazo.
Labda kwenye ukoo wenu ikitokea msiba kama huu, watu huwa wanazikwa wapi?
Tunasika mahali popote. Kama ni mimi kama mwenyewe naweza kuwa nina sehemu yangu nimetenga, kila familia inatenga eneo lao. Kama sasa kama huyo ameshauza eneo alilopewa, basi anaenda kusika manispaa, maana hakuna mahali pa kusika.
Marehemu alikuwa anajihusisha na shughuli gani?
Alikuwa anashughulika na biashara na kilimo na mboga mboga.
Ndio sababu yenyewe. Kwa hiyo ni huo mgogoro. Kwa hiyo siwezi kuelewa kwamba nini kilichomsababisha achukie mpaka anywe hiyo sumu.
Labda ameeleza labda huu mgogoro ulikuwa unahusiana na nini?
Ulikuwa unahusiana na kwamba walisema kwamba kijana alitaka kuuza nyumba, chumba, na sielewi ni kwa sababu gani. Sasa mke akawa anazuia kwamba hakubali hiyo nyumba iuzwe kwa sababu ana mke na watoto, na endapo akiuza ile eneo watakwenda wapi na watoto. Kwa hiyo pia kwa namna moja ama nyingine familia ilikuwa iko sahihi, kwa sababu Walikuwa wanazuia hilo eneo ili kwamba kwa sababu hao watoto watakwenda wapi? Kwa hiyo kwa namna moja labda ni yeye kama yeye aliona basi yeye aondoe tu uhai wake, lakini mimi nilitaka nishauri vijana kwamba kwa mambo kama haya wajaribu kuwa wavumilivu, na kwa kuwa hii dunia ni pana, waache kuchukua maamuzi ya haraka kujiua, kwa sababu si sababu. Angalia sasa, ameachia familia uchungu na ameachia familia sasa watoto ambao sijui itakuweje, nani atakayewalea.
Okay, sasa kaka yake anahusikaje hapo sasa? Sasa tunaona mke ndiye alikuwa anamzuia.
Kaka yake yeye ni kwamba tu alikuwa ni kama ndugu, kwa sababu yeye sasa hivi, kwa sababu hawa ni watoto yatima.
Ndio.
Baba hawana baba, baba ni marehemu na mama ni marehemu. Kwa hiyo yule kaka alikuwa yuko kama pia ni ndugu yake, maana ndiye mkubwa kiumri.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa kama mlezi pia. Nasubutu kusema ni mlezi kwa sababu ni kaka yake mkubwa.
Ndio.
Na kwa hiyo hata na wewe kule nyumbani kwako ukiona ndugu yako labda anapotoka, utajaribu tu kuzuia. Kwa hiyo nafikiri ndio sababu zilizosababisha kijana kuondoa uhai wake.
Labda mvutano umedumu kwa muda gani mpaka sasa unavyofahamu?
Kwa kweli nafikiri huko mbeleni mimi nikiwa madarakani yalijitokeza haya, mimi nikawa nimeyatuliza kwamba nikazuia hilo jengo kwamba hakuna ruhusa lisiuzwe, tukiwa na huyu huyu dada yake nilikuwa naongea naye, na mpaka sasa hivi hilo jengo mimi ndo nilizuiaga. Kwa hiyo kwa sababu maeneo yote ameshamaliza kuuza, imebaki hapo tu kuliko na nyumba. Basi tukaona kila kiongozi, hata kama ni nani, hata kama ni wewe mwandishi wa habari ungelikuja hapo, usingekubali lile eneo liuzwe, maana hawa watoto watakwenda wapi? Maana ndilo eneo lilobaki basi.
Okay, swala la deni.
Kutokea mkoani Arusha, wilayani Arumeru, mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.